Turejee tena Afrika. Mwanamuziki wa Uganda aliyegeuka kuwa kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine anasema bado ana umuhimu kwa vijana wa Uganda. Ameapa kusimama tena dhidi ya rais wa sasa Yoweri Museveni katika uchaguzi wa urais mwaka ujao. Kupitia chama chake cha National Unity Platform, alikuwa mpinzani mkuu wa Yoweri Museveni katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2021. Bobi Wine anasema atachuana tena na Rais Museveni ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986, akiwa mmoja wa viongozi waliohudumu kwa muda mrefu zaidi duniani. Bobi Wine anajiweka kama sauti ya kizazi kipya kinachotamani mabadiliko, akidai kuwa taasisi za serikali ya Uganda zimejaa ufisadi. Lakini serikali ya Uganda imeiambia BBC kuwa inakanusha madai ya Bobi Wine, ikisema kwamba huwa inachunguza kwa kina kesi za ufisadi na imewahukumu mamia ya watu mashuhuri nchini humo. Bobi Wine amezungumza na mwandishi wa BBC Africa Victoria Owonkunda.
Tough, I would say, and gets tougher.
Ni ngumu. Na naweza kusema inazidi kuwa ngumu zaidi, kwa sababu kuwa mpinzani Uganda unatambuliwa kama gaidi. Uganda ni nchi ambayo imeongozwa na Rais Museveni kwa karibu miaka 40, na kukosoa uongozi wa serikali ya Uganda ni kama umekosoa jeshi. Ukiwa kinyume na Museveni ni kama uko kinyume na kila sekta ya serikali ya Uganda, kwa sababu zote zipo chini yake.
Because he has captured all state institutions.
Are you running?
Na utagombea tena urais katika uchaguzi ujao?
Definitely.
Kabisa. Nimeshasema hili mara kadhaa, nimejitosa mimi peke yangu na hata watu wangu. Kama chama changu bado wananiamini kwamba naweza kuwaongoza kupambana na Museveni, basi nitagombea.
I'm available.
How relevant?
Unadhani bado na ushawishi kwa vijana wa Uganda?
Very relevant because I speak.
Nina ushawishi mkubwa kwao sana kwa sababu nazungumza ukweli bila kificho chochote na kuwaeleza mbadala wa hali ya sasa, na nimejitolea. Kwa hali tuliyonayo sasa, rushwa inaangamiza taifa letu na kuangamiza maendeleo.
Sank our country and has stalled our development.